Hello family, pengine na wewe ni mtumiaji wa Android na umechoka muonekano wa kawaida wa Android yako na pengine ungependa kuitengeneza simu yako kuwa na muonekano kama huu. Ukiangalia hapa simu yangu kwanza ina 3 dimensions wallpaper, lakini pia mpangilio wa hizi application ni tofauti kabisa na mpangilio wa Android ya kawaida. So kama umependa muonekano huu, fuatilia video hii mpaka mwisho, utakwenda kujua ni namna gani unaweza kuiset Android yako kuwa na theme na application kama hizi.
So family, kupata mwonekano kama huu utahitaji application tatu. Application ya kwanza inaitwa application ya Nova Launcher, application ya pili inaitwa application ya Zwart, application ya tatu inaitwa application ya Pixel 4D. So tutaanza na ya kwanza, Nova Launcher. Utaingia Play Store na utaisearch, utaandika hapa Nova, itakuja automatically Nova Launcher ni hii hapa ya kwanza kabisa yenye kijumba chekundu. Kisha hii application utaiopen, sawa. Ukisha open inaniambia kwamba ni backup zile settings zangu za mwanzo, nasema no thanks ili nielekeze, kisha nita get started, nitaenda mbele na nitakubali hivi vyote mpaka itakaponiambia go to home. So baada ya kudownload hii application utakwenda kwenye setting. Ukishaenda setting utakwenda kwenye apps. Ukishaenda apps utakwenda kwenye default apps, utagusa default apps, kisha utaenda kwenye home app, utagusa huu upande wa kushoto wa home app, kisha itakwambia default home app ni application gani unataka kuiset kama launcher yako. Pixel Launcher ambayo ni default application, lakini pia kuna Nova Launcher ambayo ni application ambayo nimedownload. Utaselect Nova Launcher, lakini pia utakuja hapa utadownload application ya pili inaitwa Zwart Black Icon. Hii ni application ambayo itakusaidia icon zako kuwa nyeusi kama ambavyo mliona mwanzo. Ni hii ya pili ambayo ina Z nyeusi, hii ya pili. Achana na hiyo mwanzo yenye dynamic, ni hii ya pili. So utarudi tena, utakuja utaingia kwenye application yako ya Nova Launcher, kisha utakwenda hapa kwenye look and feel, utagusa. Ukishaenda kwenye look and feel utaenda kwenye icon style juu, utagusa icon style, kisha utakwenda kwenye icon theme, utagusa icon theme na utaichagua Zwart ambayo itakusaidia application zako kuwa nyeusi. Lakini pia hapa kwenye reshape legacy utaweka off ili usipate shade kwenye icon zako. Kisha utarudi na utakwenda home screen, utapunguza ukubwa wa icon kulingana na ukubwa unaotaka. Kisha utakwenda hapa utapunguza pia ukubwa wa icons kwenye zile desktop grid. Mimi napenda icon ndogo ndogo za application, so ni huwa naweka 12 kwa 12, icons zinakuwa ndogo ndogo, kisha na accept. Ukisha accept, basi kwa upande wa icon unakuwa umemaliza. Settings ziko nyingi sana, najua utajiongeza na utapitia baadhi, utaseti kulingana na unavyotaka, lakini kwangu mimi hapo naona nimemaliza na tayari unaona na ule muonekano ambao niliwaonesha mwanzo. So baada hapo utaingia tena Play Store, utadownload application ya mwisho ambayo inaitwa Pixel 4D Live Wallpaper. Hii application pia no, sio hii. Pixel 4D Live Wallpaper ni hii hapa, hii ambayo ninaiselect sasa hivi hiyo. Uta open. Mimi tayari nimesha download, kwa hiyo uta download, uta install na uta open. Ukisha open hii application hii ina matangazo, na kila wallpaper ambayo unachagua itakuomba uangalie tangazo. Kama hutaki tangazo basi utalipia, lakini mimi napenda kuangalia tu tangazo ili nisitumie pesa. So baada ya kuangalia tangazo utakata, kisha utachagua wallpaper ambayo unataka kuitumia. Hizi zote ni 4 dimensions, lakini mimi naona kama ni 3 dimensions anyway, wameziita 4 dimensions wallpaper. So nitaselect ile ile ambayo nilikuwa nimeselect mwanzo, na kwa kuwa nilisha iselect mwanzo, kwa hiyo sitatakiwa kuangalia tangazo lolote. So nitaikubali, itanipeleka moja kwa moja kwenye kuset, nitaset wallpaper tayari. So boom, kama unavyoona hapo muonekano wa screen yangu, sorry, muonekano wa screen yangu tayari upo kama vile ambavyo niliwaonesha mwanzo, na utazipanga icon zako hizi mahali ambako unataka wewe. Kama unaona hapa, sorry, kama unaona hapa kwamba ninazipanga ninavyotaka mimi, na huwa napenda kuzipeleka pembeni. So I hope umenielewa mpaka hapo, na wewe pia utaweza kubadilisha muonekano wa screen yako kuwa kama screen ambayo nilikuonesha mwanzo. Karibuni sana.